Bana, hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanaendeleza mambo yao pale kwenye uwanja wao mpya ambao unatarajiwa kutamatika ama kukamilika ndani ya miezi 18 mpaka miezi 24 Jangwani. Mambo ni mazito kweli kweli. Umeshuhudia michakato na kila kitu kikiwa kinakwenda vizuri. Ogopa matapeli wanaosema Young Africans hawajengi uwanja. Jangwani uwanja upo na unaendelezwa na Young Africans watatamba nao muda si mrefu. Hivyo ndivyo ambavyo umeshuhudia. Sasa utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwangu hapa, lakini nipo naye Kadege Masa Shibobo, mashine ya kuzungumza, kusaga na kukoboa. Lakini kabla sijazungumza naye chochote kile, mwanachama na shabiki huyu wa Young Africans, wacha pia nikupatie taarifa njema bwana. Taarifa njema si pale tu Jangwani. Wanipata uzuri Kadege Master. Maana wananchi mnafurahia jambo lenu la uwanja. Mpaka meno yote nje, mapengo yote tunayaona. Bana, kabla sijazungumza chochote, umefurahia kiasi gani kuona mambo haya yanapata kuendelea vyema pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Yaani unaambiwa tangu juzi tufanye sherehe ya kufungua kiwanja pale. Si nisemeje? Yaani hiyo furaha yake sijawahi kuiona.
Okay.
Na ndio maana hata kwa sababu tumeenda kufungua uzinduzi wa kujenga uwanja. Tukaenda kucheza na JKT, mpira uliopigwa. Sikia mtu ana furaha na wewe.
Wachezaji wana furaha.
Wewe bwana.
Benchi la ufundi wana furaha.
Hey, ya.
Mashabiki wana furaha.
Oh.
Bwana, lakini taarifa hizi bwana za ujenzi wa uwanja pale mitaa ya Twiga na Jangwani inapatiwa nguvu kubwa mno. Inapatiwa nguvu kubwa mno na Mercury Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Korea. Hawa ni kiboko kabisa kwa maana wana huduma nyingi kweli kweli. Wana huduma zile za kawaida za siku 28, lakini wana huduma za haraka zaidi ikiwemo huduma express. Yenyewe inasafirisha siku 2 tu mzigo wako unaupokea kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Jumatatu mzigo unatoka, Jumatano umefika. Jumatano unatoka, Ijumaa umefika. Ijumaa unatoka, Jumapili umefika. Yaani ni kama vile mchezo, huwezi kuamini kabisa namna ambavyo wanafanya shughuli zao. Lakini wana huduma ile ya kawaida ya siku 5 mpaka 7, yani ndani ya wiki moja mzigo wako unapata. Na huduma hizi bei yake ni nafuu mno. Bwana Mercury Cargo hakika wamekuja kuwa misaada mikubwa kwenye maisha ya wafanya biashara, hivyo usipitwe na wao. Hakikisha pia unatembelea kwenye peji zao, lakini pia hakikisha unawapigia simu ili kuwapa kazi yako kukusafirishia mzigo. Wewe kazi yako ni kusafirisha dhamana, lakini pia usalama wa mzigo wako utabaki kuwa mikononi mwao. Bwana we, hawa Mercury Cargo ni kiboko kiboko kabisa. Wanasafirisha nchi nyingi nimekwambia, Dubai, Uturuki, Korea, lakini China. Unanipata uzuri eh? Hii ni kuonyesha namna gani wanahitaji kuwafikia watu tofauti tofauti. Tusikalili tu bidhaa zinatoka nchi fulani. Wao wanakupa uhuru wa kuchagua. Wanipata uzuri.
Nimekuelewa.
Narejea kwako sasa ndugu yangu wa damu kweli kweli, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, Kadege Masa Shibobo, mashine ya kusaga na kukoboa maneno. Bwana, baada ya kuona haya ambayo yanaendelea, wewe unajisikiaje? Kwa sababu taarifa zilienea hakuna uwanja ni propaganda, na baadhi ya watu pia waliposti kwamba hakuna kinachoendelea mitaa ya Twiga na Jangwani, ni propaganda tu.
Na ndio maana engineer tulipomaliza mkutano tu akasema kesho unaanza kujengwa uwanja.
Okay.
Umeona hapo? Anasema kama toka mwaka 1935 huko wamepita viongozi wengi wakawa wanaongea ndivyo sivyo ndivyo sivyo ndivyo sivyo, haieleweki.
Ndio.
Sasa leo engineer na GSM wamekuja kumaliza utata au kumaliza hili swala.
Ndio.
Wachina wamejaa hapo Jangwani.
Okay.
Magreda yamejaa hapo Jangwani. Sijui tofali kutoka Ujerumani zimejaa hapo Jangwani. Maji sio kutoka Uturuki yamejaa hapo Jangwani. Yaani Jangwani ukipita ni vurugu. Uwanja unatengenezwa jamani.
Hey.
Yaani wa mfano hapa Afrika. Walisema kwamba kiwanja cha kwanza kitakuwa cha Morocco.
Okay.
Cha pili kitakuwa cha Yanga da ya Afrika.
Okay.
Lakini nilivyoangalia ndio kitakuwa kiwanja cha kwanza hapa barani Afrika.
Umeangalia nini Kadege?
Wewe bwana, hiyo ramani ni hatari.
Uwanja hujajengwa? Ramani si wanasema ni mambo ya maraptop na nyakati zote mmekuwa mkirubuniwa na maraptop. Wewe unaamini mapema hata mambo hayajaanza kuwa mazuri Kadege.
Yaani engineer mwenyewe. Bado mimi nikawa siamini, nikamwona GSM pale, nikamuuliza mzee wangu vipi? Anasema afadhali nifilisike, lakini kitu nitakachoweka hapa hakina mfano.
Okay.
Na ndio maana niliwaambia Kwamba uwanja ukishaisha, mwisho hicho umekamilika kila kitu. Maana tunaweza tukaialika kati ya Arsenal au timu yote barani Ulaya. Tuje tufungue nayo uwanja. Au Simba. Tuje tufungue nayo uwanja. Kwa hiyo kabla tujailika hiyo timu pale nje pale, unaona nje ya uwanja pale.
Yes.
Kwenye geti kubwa la kuingilia pale. Pale tunajenga, tunachanga sisi wanachama wote Tanzania nzima. Tunajenga sanamu pale la GSM. Hii ni kumbukumbu mpaka na kizazi chake waje waone kwamba baba yao au babu yao alitufanyia Yanga Afrika kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea katika Afrika. Kwa hiyo tunajenga sanamu pale la gharama kubwa, ikiwezekana hata dhahabu tuweke pale. Lio linang'aa, yani ukitoka Kariakoo unaona linameremeta kama usiku linang'aa. Dhahabu la bana, sanamu la ajabu ambalo halija kutokea. Siku na masanamu yashajengwa mengi tu.
Ndiyo.
Chelsea washajenga sanamu, Madrid washajenga sanamu, sijui wapi huko Messi kashajengewa sanamu Barcelona, lakini itakayejengwa pale katika uwanja wa Yanga hilo halijai kutokea la mfano, nakwambia dunia nzima. Yaani mpaka wazungu watakuwa wanatoka Ulaya kuja kupigia picha pale ile sanamu.
Yaani mzungu atoke Ulaya Anakuja kupiga picha kwenye sanamu la GSM iliyoko pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
akalishangaa hilo sanamu. Lina marumaru zote.
Ni kwa sababu gani?
Bwana.
Kwa sababu ya uwanja.
Kwa sababu ya uwanja, uwanja bora. Na pale nikwambieni, unajua wenyewe mjui Msimbazi, ule mtu wa Msimbazi ule. Serikali kuna jambo fulani wanataka kulifanya kama mji wa maonyesho wanataka kujenga. Sasa ninapoweka na ule uwanja ule, wazungu watakao kwa kwao. Watakuwa ndio sehemu yao ya kuja kuangalia vitu bora ambavyo hata kwao hakuna.
Okay.
Bwana, uwanja unajengwa wa ajabu jamani.
Hatari.
Jamani, uwanja mkubwa.
Hatari.
Kwa sababu hivi mimi nimefuatia kitu kimoja tu, nilichofurahi mpaka leo na furaha hapa.
Ndio, ndio.
Huu uwanja taifa wa Benjamin William Mkapa ulijengwa kwa bilioni 60.
Sawa.
Ule uwanja wa Yanga yote unajengwa pale ulioanza jana na juzi ule. Ambao watu wachinda walali pale muda wote wanajenga uwanja tu. Wametenga bilioni 800 sio na ngapi huko mpaka sielewi.
Acha bwana mambo yako.
Nakwambia mimi wasicheze na GSM bwana.
Alafu Kadege usitufanye sisi watoto. Kadege usitufanye sisi watoto.
Na hii kwa sababu gani?
Ni kweli unatuzidi umri lakini usitufunge kamba Kadege. Ngoja nikuulize swali. Pale kwenye mkutano wa waandishi wa habari na Young Africans kwenye utiaji wa saini ya kujenga uwanja huu, mengi yamezungumzwa, kikomo cha kujengwa uwanja, lakini pia mengi yamezungumzwa namna ambavyo uwanja utakavyokuwa, zimepita hadi picha tumeziona namna ambavyo uwanja utakavyokuwa, lakini kipengele cha fedha hakikuwekwa. Wewe umepata wapi kiasi cha fedha ambacho kitakachotumika? Usituone watoto bwana Kadege.
Na ndio maana GSM akafanya vile. Yaani wale wana akili sana injinia na GSM. Si ndio maana tulifikia tukisema hata akifa dhambi zao tubebe sisi wanachama. Yaani wewe unashindwa kuelewa kwa mwandishi wa habari. Cisco. Ndio maana tulisema injinia kama bahati mbaya Mungu anataka kumchukua. Kabla hajachukua injinia bora niondoke mimi mzee Kadege na wengine tupo tayari. Kwa mambo anatufanyia, mambo anatufanyia ni makubwa.
Bwana.
Yaani alishindwa kutangaza kwa sababu jambo akifanya Yanga, Simba lazima aigilizie.
Bwana.
Wewe fuatilia tu. Jambo hata akianzisha Yanga, Simba lazima ataigilizia. Na ndio maana wanaweka mabilioni hayo ili mradi hata kama Simba taiga basi atajenga ni kiwanja cha kuchezea mpira cha kawaida tu. Sio kiwanja cha maonyesho, sio kiwanja unaweza kufunga safari kutoka nyumbani kwako kuja kuangalia vitu vilivyokuwa mle ndani. Ni uwanja wenye thamani kubwa ambao hata Simba au timu nyingine yoyote washinde kuigilizia huo uwanja. Na ndio maana hawakutangaza dau. Lakini sisi kama wanachama, mashabiki tumeitwa tukaambiwa kuna bilioni 800 na kadhaa ambazo nataka ziingie pale. Ziko tayari ninavyokuambia hizo.
Hiyo imeitwa kisirisiri.
Hiyo kisirisiri tunaambiwa sisi ambao ni Yanga yetu.
Ndio mnafahamu.
Ndio tunajua kwa sababu wewe wachezaji wale wanapita tu.
Ndio.
Kuna mashabiki wengine si wanaweza wakapita tu. Kwanza kuna mashabiki mpaka wanagairi ligi. Unamkuta labda Yanga akifanya vibaya anaweza kukimbilia Simba. Ukamsikia mimi bwana nimezaliwa Mwanza timu yangu Pamba. Si wapo washabiki hao?
Wapo.
Lakini sisi wanachama wenyewe kindakindaki. Ambao Yanga ikifungwa tunaumwa na kulazwa tunalazwa. Wewe utatuambia lazima tupe siri.
Wanachama ambao mko tayari kuweka wake zenu rehani.
Peleka kule.
Ese.
Si nisemeje sijui.
Bana sasa Bibi Kadege nataka nifahamu kuelekea kwenye haya mambo ya uwanja wenu na mkataba. Uwanja hatuna shida, unajengwa pale mitaa Twiga na Jangwani.
Mkubwa, sema uwanja mkubwa.
Sawa, uwanja
Viwanja viko vingi hata Azam wanao. Kule juu Meja GSM sio wanao shamba la mpunga kule. KMC pale upo uwanja wa ajabu ajabu. Vile viwanja vya nisemeje sijui.
Kadege, tuheshimiane bwana, tuheshimiane.
Sisi tunajenga uwanja wa mfano.
Meja Jenerali Isamuhyo sio kiwanja cha mpunga.
We
Ikumbukwe imewastiri na nyinyi mmetumia ule uwanja. Kwenye mechi zaidi ya tatu mmetumia kwenye ule uwanja.
Ni maji mitupu mule.
Umewastiri.
Wewe unajua Yanga ilikuwa hapati matokeo kule.
Heshimu cha wenzio kabla ya kuwa ya kuheshimu cha kwako. We bado uwanja una, umenipata uzuri Usividharau viwanja vya watu bwana. Meja Jenerali Isamuhyo ni kiwanja bora kweli kweli, pichi la kimataifa lile.
Yale machuma au?
Wacha mambo yako bwana. Mbona unakuwa unadharau mzee wangu Kadege?
Kuna uwanja pale. Pale kuna sehemu za kuchezea mpira, ni mazoezi na kila kitu. Bado uwanja bwana wa Tanzania unajengwa ndio huo tu. Sasa ukiwa Benjamin Mkapa Hapa Afrika ni kiwanja cha tatu kwa ubora au cha pili Afrika. Yanga wanataka kujenga mara mbili ya Benjamin Mkapa. Pale kuna TV ngapi? Kuna TV moja tu ambayo ipo upande sio magharibi sio mashariki, mnaita nyonyo wataalamu huku tu mnahitaji huko. Yanga wataweka TV hazipungui 5. Kila sehemu unajiona tu, kila sehemu unajiona tu. Wewe bwana we. GSM hatari hivyo. Na ndio maana mimi unavyoniona hapa, tangu nizaliwe mimi nikinywa maji ujue GSM. Godoro la GSM, mpaka kitanda changu cha GSM. Yaani mimi ni raha tu, ni raha. Wewe bwana, GSM anafanya mambo makubwa jamani.
Umezaliwa mwaka gani Kadege?
Mwaka 1970 sijui mwaka 1968 mpaka leo nipo.
68.
Na kama sio Yanga sasa nikwambie. Nisingefika umri huo. Ningekuwa nimeshakufa kitambo.
Sasa kama ulizaliwa 68, maji ya GSM alikuwa yanatokea
Yapo. Unajua nyinyi kumbe Yanga nyinyi mmeichukulia masiala. Yanga kwanza ilikuwepo na GSM alikuwepo na kiwanda kilikuwepo. Ila sasa GSM kuingia kwenye Yanga ndio mkamjua nyie, lakini maji yalikuwepo. Magodoro yalikuwepo. Sijui vitanda vya GSM vilikuwepo. Masofa yalikuwepo. Lakini baada ya kuingia sasa GSM sasa ndio mkajua kwamba Yanga labda ndo anaanza biashara.
Sawa, mimi nataka nikupige kidogo za uso kuhusiana na mkataba wenu. Kwanza ni mkataba mzuri wenye asilimia 50 kwa 50.
50 kwa 50, Hana tamaa, hana tamaa. Boss.
Mnasema hana tamaa. Lakini sasa issue ya kwenda milele hiyo ndio inaonekana kama ina changamoto, atafaidika zaidi. Kwa nini mkataba hauna kikomo na nyinyi wanachama mmekubali, mmeshangilia? Ni bora angechukua asilimia nyingi, lakini ingekuwa ni muda mfupi. Yani hata miaka 20 hivi, miaka 30 kwa asilimia nyingi, ili baadaye mali ibaki kuwa kwenu, yani wajukuu wenu wafurahie uwanja wao. Sasa inakuwaje bwana, hii mali ya umma yeye naye mtu binafsi anakuwa naye sambamba, kana kwamba anachukua mazima bwana. Hii imekaaje na nyinyi wanachama bwana?
Yaani Cisco, usiingie chaka wasikuingize mkenge. Yanga ni taasisi kubwa, ina wanasheria aina mbalimbali, wasomi aina mbalimbali.
Ni sawa. Sawa.
Wewe unaweza kuingiza mkenge Yanga wewe?
Ni ngumu. Ni ngumu bwana.
Wewe mwacheni jinsi mwajenge kiwanja kwenye ardhi ya Yanga.
Elewa neno ardhi ya Yanga.
Ardhi kwanza mjue ni ardhi ya Yanga. Ambapo kulikuwa na ekari 9 mpaka sasa hivi wanamiliki Yanga.
Ambazo zina thamani kubwa, mabilioni.
Mabilioni, sio Unabeba Kariakoo unapima square meter wanasema.
Kwa Kariakoo pale.
Kila siku ina mabilioni kila square meter moja.
Sawa.
Alafu wewe uje wewe milele, milele atakupa nani milele wewe? Kwanza jinsi nilikwambia nalisema kwa mimi sina tamaa. Naweza nikajenga na hata hiyo asilimia 50 kwa 50 nikawaachieni moja kwa moja. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza mwanachama wa Yanga. Wewe Simba usikuchanganye.
Simba usinichanganye.
Wewe usikuchanganye.
Sio Simba, wanahoji ni watu wa mpira.
Kuna mtu mpira, watu wa Simba ndio wasomi wa Simba, wajanja wajanja wanavuruga vuruga.
Watu wa mpira hawa ndio wanahoji.
Mashabiki wote wa Simba na wanachama ndio wanaohoji. Yanga yetu tumeshaelewa, tumeitwa, tumwambie msio na wasiwasi. Jinsi mwenyewe mimi najitolea. Kwanza mimi ndio sadaka zangu hizi. Kama naweza kujenga misikiti, itakuja kwa uwanja.
Haya bana, mimi nikushukuru sana Kadege kwa maneno mazuri ambayo tumeyazungumza hapa juu ya uwanja wenu hapo mitaa ya Twiga na Jangwani. Shughuli tumeiona imeanza. Basi na mimi sina la ziada, niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Lakini niwakumbushe watazamaji kama bado hawajafanya maamuzi, watembelee kwenye ofisi zetu za Bat Quality kwa ajili ya kupata bati nzuri bora na bomba. Hizi ni nzuri, hazipauki na wala hazishiki kutu. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa na Kadege Master, Domo Jumba la Maneno. Kwa heri.
Sema mzee Kadege, mzee wa Yanga, mwanachama wa Yanga.
Sawa, mzee Kadege, mzee wa Yanga, mwanachama wa Yanga. Asante na kwaheri.
Asante sana.